Nikawa nimeumia sana kuona zile picha za yule binti pale, yuko uchi, yuko nini, amefanya vitu vya ajabu na mtu mwingine. Basi mimi nikaacha, nikachukua simu yangu, nikafuta namba zake, nikablock kabisa na namba yake, sitaki kabisa, futa mapicha yote.
Mm. Mm.
Nikabaki tu na ile album kwa sababu nilikuwa muda huo iko Dar es Salaam kule, nilikuwa nimeiacha.
Okay.
Sasa hiyo siku ikawa imepita hiyo, nikawa nimewaza sana kile kitendo kile cha yule binti alichokifanya.
Mm.
Ikafuatia siku nyingine usiku tena nimelala usiku, kitanda nimestuka hivi naona kitanda kiko juu hewani.
Mm. Yeah.
Kitanda kinapaa usiku. Kitanda kikapelekwa kikaachwa juu ya kwenye, kuna mwamba, kuna maporomoko ya maji. Kitanda kikaa kimeachwa pale.
Yeah.
Na wakinipeleka pale wananitelekeza tu na sishuki kwenye kitanda. Ila naona tu mandhari ya ajabu, mazingira ya ajabu, vitu vya ajabu tu naviona vinapita pita, yani vitu vya ajabu.
Ah.
Hiyo siku na yenyewe ikapita.
Mhm.
Ikaja siku nyingine. Ile siku nyingine yenyewe ikawa usiku nimelala.
Usiku. Ah.
Nikawa nimeota ndoto.
Mhm.
Nimeota ndoto kwamba ni mwisho wa dunia.
Yeah. Okay.
Mwisho wa dunia, naona mawingu yameshuka kiasi kama cha nguzo ya umeme.
Mm.
Alafu kuanzia hapo kwenye nguzo ya umeme naona kule juu, kutoka hapo mpaka kule juu, naona kuna maji ya moto yanachemka sana.
Mm. Mhm.
Yale maji yanavyochemka, nikaona
Mm.
kuna mtu amesimama kwenye mlima, amevaa mavazi meupe.
Okay.
Yule mtu ameshika fimbo kwenye mkono.
Mm.
Akaniambia, unaona hiyo mbingu karibia inapasuka.
Mm. Okay.
Unaweza ukaogelea kwenye hayo maji, unaweza ukajiponya.
Mm.
Ananiambia kama uwezi, wewe ni mtumishi wangu, njoo. Ananyosha mikono, ambaye njoo nikusaidie. Nikamkataa. Nikamkataa kwa sababu nikajua hamna, huyu ni mganga, hizi ni moja ya changamoto za kwa mganga, anataka nifeli.
Yeah. Okay.
Hamna hapa sikubali kabisa, hapa lazima ni. Nikamkataa yule mtu kabisa kule kwenye ndoto, hakuna cha kunisaidia hapa. Yaani mimi hapa sitoki. Nikatoka kwenye yale maono. Nilipotoka kwenye yale maono, kile kitendo tu nimetoka kwenye yale maono. Pale niko kwa mganga, afu yule mganga alikuwa ni shehe.
Mm.
Kusikia redio ya Injili pale kwake ni vitu vigumu. Kwanza pale kulikuwa hapaishi mtu pale.
Mm.
Kama ni usiku naacha peke yangu. Ikaletwa redio ikawekwa hapo pembeni yangu, lakini sioni kwa macho. Kama vile wale watu ambao walikuwa kuja wakalala pale na mimi afu nikawa siwaoni. Redio imewekwa pembeni.
Mhm.
Afu redio kuna mhubiri anahubiri kwenye redio pale.
Mm.
Anasema kuna kijana umefunga safari, umeenda Kigoma, unataka kuua ndugu zako ili upate mali. Itakufaa nini ukipewa ulimwengu mzima alafu ukipoteza nafsi yako? Acha, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kimbilia kanisani, kimbilia kanisani. Nikaziba masikio nisisikie ile sauti, nikaona ni moja ya yale yale hapa.
Mm.
Nikaziba masikio niende kanisani nikafanya nini? Nakumbuka Ruthi.
Mm.
Kanisa langu la kwanza nilioingia ni kwa Ruthi. Alichonifanyia, niende kanisani nikafanya nini?
Mm.
Sitaki kabisa, mimi sitaki.
Okay.
Paka kucha asubuhi, palipokucha asubuhi nikawa nasikia msukumo wa kwenda dukani.
Mm.
Ilikuwa kama siku ya tano inaenda siku ya sita. Mganga nikamwambiaje, nasikia kwenda dukani.
Mm.
Akaniambia unaenda dukani kufanya nini? Kama naenda kununua vocha, kuna mtu namdai pesa. Kwa hiyo niruhusu niende.
Mm.
Akamwambia basi poa, nenda.
Mhm.
Lakini wahi, kumbuka tumekaribia kwenye final.
Mhm.
Nikaondoka zangu pale. Kwa hiyo ni muda ulikuwa ushasonga sana hapo, kama mwezi wa sita hivi.
Mm.
Ndugu yangu, kuna watu wanalima mashamba na wapita wanalima, wamama, shikamoo mama, maraba, napita.
Yeah. Mhm.
Sasa nimefika mbele nikakutana na watu wawili, wa kike na wa kiume.
Mm.
Alafu kama wananisubiria mimi. Nimefika tu akaniita, wewe njoo.
Mm.
Nikajikuta sina hiana, nikawafuata.
Okay.
Kwema kwema. Wakaniambia twende, nikawa nawafuata. Tukafika sehemu kuna duka la madawa, kuna bench kwa nje, tukakaa pale, wakaniweka katikati. Ule binti haongei, anaongea yule mwanaume tu, lakini maneno anayoyaongea yananishangaza kidogo, kwa sababu yale maneno ni kama yale ya usiku ambayo nilikuwa naambiwa kule kwenye redio na yule mtu aliyoniambia njoo nikuokoe.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa ananiambia wewe ni mtumishi wa Mungu, umekuja Kigoma kufanya kitu kibaya, itakufaa nini ukipewa ulimwengu mzima ukipoteza nafsi yako?
Mm.
Twende, nenda kachukue begi lako, njoo tukupeleke kanisani.
Mhm.
Alafu anapoongea si kama anabembeleza, yani anatumia mamlaka.
Mm.
Ambaye nenda kachukue begi lako, njoo tukupeleke kanisani, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Alafu akanipiga kibao kwenye paji la uso hapa.
Yeye ananipiga kibao, ni kama kuna kitu kika kinanitoka kwenye mwili wangu, kama livazi navuliwa, alafu kuna kile kitu kilitoka kitu, alafu kikaingia kitu.
Mm.
Muda ule ule kile kitu kilivyoingia, nikanyanyuka pale. Kumbuka nina muda mrefu sijaomba Bwana, sijui katika jina la Yesu, sijaomba, ninavuta bangi. Navuta bangi sana, navuta sigara, kunywa pombe, niko kwa mganga, nimeenda kufanya mambo ya ajabu, nimeenda Tunduma kule, alafu niko pale nimekutana wale wahubiri wale wananihubiria pale, wamenipiga kibao, ghafla nanyanyuka pale.
Mm.
Ndugu, nilinyanyuka na nguvu za Mungu.
Mhm.
Nilinyanyuka na nguvu za Mungu, naomba Baba katika jina la Yesu, kama nikawa nimetekwa,
Eh. Mhm.
kama mtu ambaye amevamiwa na majini anaanza kukimbia ovyo, anaenda sasa mimi nilivamiwa na roho ya Mungu, nikanyanyuka, nikaanza katika jina la Yesu Kristo, nakataa kuzuiwa, nakataa kupingwa, huku nakimbia huyo mbio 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 mbio, nakimbia nakimbia, huku naomba, hapo naomba si kimoyo, ni kwa sauti na shauti kabisa, Baba katika jina la Yesu.
Eh.
Wale watu wanaolima kule, alafu niko mbio, wakawa wamesimama sasa, wananishangaa, ukijana vipi huyu?
Eh.
Niko ninaomba kwa jina la Yesu, nakataa, sitazuiwa, nakataa upinzani kule kwa mganga, nakataa. Nikafika sasa pale nikawakuta wale raia waliolazwa pale kwa mganga wamekaa kaa pale.
Mm.
Nimekuja na speed yani kama mota.
Mhm.
Hey, wewe vipi? Hamna ndani, nikazama ndani. Kilingi kiko hapa nusu, nikanyaga na matunguli yenyewe, nikaingia ndani. Sasa nguo zangu nilikuwa nimezigawagawa pale, zingine ziko nimezitundika hivi, nikaenda nikapaki. Kwa kumbukumbu zote kwamba nisiache vazi langu hata moja, nazipakia. Wewe vipi? Hakuna cha vipi. Yani ina vibe la roho ya Mungu.
Okay.
Nikapaki nguo zangu, nikapaki. Nilikuwa na chupa yangu moja hivi, nilipigwa upofu kabisa nisione. Nikaondoka.
Mm.
Nikatoka pale. Wewe vipi? Hakuna mbio, kawafuata wale watu pale. Nilipofika pale ndani, twende sasa. Tukaenda. Hapo hapo wakati tunaongea kulikuwa kuna kanisa la Roma liko hapo mkono wangu wa kulia.
Eh. Mm.
Mkono wangu wa kushoto kulikuwa kuna kanisa la hawa wa Jumamosi hawa Sabato, lilikuwa liko pale.
Sabato. Mm.
Tukayapita yale makanisa, tukaenda barabarani, tukapanda hais.
Mm.
Hao tukafika. Hawaniongelesha tena. Yaani ile mimi kutii na kuwafuata, wakanichukua tunaondoka, hakuna aliyeniongelesha tena. Tukafika, tukashuka, tukaenda.
Mm.
Tukafika kuna nyumba ina kanisa.
Mm.
Kuna kanisa, afu kwenye hilo kanisa kuna nyumba.
Mm.
Kanisa limefungwa. Kubwa tu la matofali limefungwa.
Mm.
Tukaenda pale wakagonga. Hodi. Yule wa kiume. Yule mwanamke hakuongea lolote.
Mm.
Hodi, karibu. Akatokea mbaba. Yule mbaba, Mungu ambariki. Kule alipo, kuna siku nitafungaga safari nitaenda Kigoma. Kwa sababu najua waga anajiuliza hivi yule dogo aliendaga wapi?
Mm.
Amekufa ama yuko hai? Mimi niko hai mzee. Kama ni mtu wa mitandao unaniona hapa. Mimi ndio yule kijana ambaye niliokuja hapa.
Mm.
Nadhani nikiyatamka matukio utakumbuka.
Mhm.
Nikawa nimefika zangu pale, akaambiwa bwana pastor, mchungaji, msaidie huyo kijana. Afu wakawa wanaondoka.
Mhm.
Mchungaji akauliza, mbona wenzako wanakuacha? Nikamwambia mimi siwajui hawa.
Mhm.
Kwani sio washirika wako? Akaniambia hapana, siwajui.
Mm.
Hasa katika ile siwajui, sio washirika wako nini, tukapigwa tu na bumbuazi. Wale watu wakajisapia zao wakaondoka.
Eh.
Pale sasa nikaanza kama roho ya toba imeniingia. Nikaanza kulia sana. Naomba mchungaji nisaidie, mimi hapa nikifa naenda kuzimu. Yaani nimeua, nini nieleze, ngama nipe kwanza sala toba ndo nitasimulia.
Mm.
Nikapiga magoti. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ilikuwa kama saa 11 hivi jioni.
Mm.
Nikapiga zangu magoti pale, akanipa sala ya toba. Wakati ananipa sala ya toba, nikasikia sauti ya mtu mwanamume anaongea.
Mm. Mm.
Hivi unajua kuna watu ukiwaambia kama Mungu anaongea, unajua kuna mtu anaweza akakuona ni chizi eh?
Mtu akisema?
Yaani kuna mtu akikusikia unasema Mungu anaongea, tena anaweza akawa ni mchungaji kabisa, ni mtumishi mwinjilisti, anahubirigi injili, anawaaminisha watu kama nimetumwa na Mungu.
Mm. Yeah. Eh.
Anahubiri injili anasema nimetumwa na Mungu, lakini huyo mtu akisikia mtu anasema Mungu aliniambia, haamini. Yaani kuna watu ambao hawaaminiki. Kuna mtu ambaye ni pastor, Ni mwinjilisti ambaye kwenye maisha yake yote hajawahi kupataga signal ya mbingu.
Okay.
Unatakiwa ujiangalie sana.
Mm.
Hujawahi kusemeshwa, hujawahi kupata maelekezo yoyote kutoka mbinguni.
Mm.
Alafu unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, umesema unawahubiria watu. Hapana. Aliye na Mungu, Mungu anamuongeleshaga ndugu yangu. Sikia, Mungu haongeagi tu na manabii.
Mm. Mm.
Hata wachungaji. Mchungaji lazima upate maelekezo kutoka kwa Yesu, jinsi ya kuwachunga kondoo wake.
Mm.
Walisheje, waleeje, wafikieje, yaani lazima tu Roho wa Mungu azungumze. Na ndio maana tunaomba tumepewa msaidizi. Sasa mimi niko pale napewa sala ya toba.
Mm.
Alafu kuna kitu kingine ambacho mimi nikishangaa huko mbele nitasimulia huko. Na hapa kuna wachungaji mnanisikiliza, utajifunza zaidi hapa huko mbele.
Mhm.
Usije ukaacha kabisa kufuatilia ushuhuda pastor. Kwa hiyo sasa nikawa nimesikia sauti.
Eh.
Nasikia sauti inasema hivi Mwanza. Sauti si wale, si yule mchungaji anayeongea hiyo sauti.
Mm.
Si wale watu ambao wako pale. Sauti inazungumza ndani ya mwili wangu, huku ndani, huku kuna mtu anaongea, namsikia kwenye masikio ya ndani, lakini naisikia kwa sauti kubwa kama hivi ambavyo naongea.
Mm. Okay.
Anasema Mwanza, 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 Mwanza.
Mhm.
Neno moja tu, aongee neno lingine. Mwanza, Mwanza. Mimi Mwanza sipajui, sijaifika, napasikiaga tu Rock City, Rock City, Rock City, Rock City.
Mhm.
Akamaliza kuniombea. Nikamwambia pastor, nasikia Mwanza, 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 Mwanza. Nini maana ya hii sauti ninayosikia? Akaniambia Mwanza una ndugu? Nikamwambia hapana. Uliwahi kufika? Sijawahi kufika. Kama mimi nimewahi kutembea sana, mikoa mingi sana nimetembea. Lakini Tanga, Mwanza, Bukoba, hiyo ni mikoa ambayo mimi sijafikaga.
Okay.
Na sehemu moja inaitwaga Mafia. Napatamani sana hapo Mafia. Na waga sijui ni kwa nini.
Mm.
Natamani sana kufika Mafia.
Mm.
Sasa nikiwa niko pale namwambia vile mchungaji. Angalia alivyonitafsiria, ni mchungaji, lakini ni kweli alichokitafsiri. Akasema huyo ni Mungu anataka uende Mwanza.
Mhm.
Na ukifika utakutana naye huko.
Okay.
Na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akaniambia kesho Jumamosi unatakiwa uanze safari ya kwenda Mwanza.
Mhm.
Sawa kijana? Nikamwambia sawa. Sawa. Kwa akaniombea pale.
Okay.
Sasa akaniambia hebu tusimulie ni nini ambacho kimekukuta.
Eh.
Nikaanza kumpa sasa. Sasa wakati namwazisia nilikuwa simuelezei kama sasa hivi hapa anavyosimulia.
Eh.
Nilikuwa nasimulia kwa sababu kwanza ni lile tukio la moto moto. Ni kama vile mtu ambaye ametoka kukosokoso na ajali ya kufa sasa hivi hapa, alafu mkuta na kushuhudia kile kitendo.
Okay, okay.
Moyo wake atakuwa anashuhudia kwa shukrani nyingi sana na machozi.
Mm.
Mtu ambaye amenusurika, jumba limewaka moto sasa hivi, kaokolewa kwenye moto sasa hivi, ukaanza kumuuliza ilikuwa kwaje? Vile atakavyokuwa anakuelezea ni tofauti na ikiwa imeshachukua miaka kadhaa mbele.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninaposimulia hapa sivyo nilivyokuwa nawasimulia wale pale. Nilikuwa nalia sana mpaka nakuwa na kigugumizi, nashindwa kujieleza. Kwa nikawa najieleza tu kwa neema ya Mungu.
Mm.
Nawaambia mimi niliwahi kufanya hivi mpaka yale mambo ya harufi kule nilivyokuwa nasali kule, yani kwa spidi naeleza, yani bila kituo, naongea naongea.
Mm.
Sasa wakati naongea, kadri ninavyozidi kuongea, watu wakawa wanakuja wanakusanyika pale, wana kijiji wanakuja wanajaa pale.
Mm.
Kuna mtu mgeni amekuja, afu muda huu nimevaa macheni, mapete ya pete hapa pete hapa, na bright lace na msaa ya kali, nina cheni, kijana fulani wa mjini town,
Eh. Mm. Mhm.
janja kabisa, ingeonekana hii ni mjanja, lakini nimekamatika pale, naongea nalia nalia, yani ujanja mfukoni.
Mm.
Wewe unajifanya mjanja wewe raia.
Ehe.
Wewe sio mjanja.
Ehe.
Ndugu yangu, kuna matukio kwenye hii dunia hii. Kuna neno moja wanasemaga walimwengu, hujafa hujaumbika.
Mm.
Ndugu yangu, inawezekana una pesa nyingi ni kweli, una magari mazuri ni kweli, una nyumba nzuri ni kweli kabisa.
Mm.
Ndugu yangu, haya maisha huwezi kujua kesho yako. Kule kesho kule kuna tukio fulani linakusubiria. Na hilo tukio likija, hata kama umezijaza pesa kwa kiwango gani kwenye akaunti zako benki, ndugu yangu, hilo tukio likija, waga wale wavunaji wale wa kiroho wakija, wanakupiga matukio ambayo hiyo pesa yako hiyo yani inateketea.
Mm.
Inaweza ikapigwa hata kama ni bilioni 1 ikapigwa kwa miezi miwili. Na hiyo hesabu utashangaa sana hiyo hesabu.
Hizo pesa zitakavyoenda.
Okay.
Kwa hiyo mtafute Yesu, okoka, mpe Yesu maisha na wekeza kwenye ufalme wa Mungu. Haya maisha ni ya kupita. Ile milioni 30 ningeambiwaga nitoe sadaka milioni 10 sehemu nisingekubali, lakini kumbe ni pesa ambayo mimi isingenifaidia chochote. Bora ningempaga Mungu wangu ama ningemjengeaga Mungu wangu. Mimi pale mimi nimeshachanganyikiwa, niko pale. Na sasa kitu cha ajabu ndio hiki hapa ukisikia. Ni hivi, mimi nimeuza duka langu kwa 700,000. Nimekata tiketi ya shilingi 65,000. Nimetoka pale kwenda Kigoma, sijala chochote njiani. Sina hamu ya kula mimi.
Okay.
Nimeweka tu ile hela kama ilivyo mfukoni, nimeshuka pale nimepokelewa na mganga. Kwa hakuna sehemu ambapo nilifanya matumizi mengine ya ile pesa. Muda huo niko pale napewa sala ya toba mpaka anamaliza kunipa sala ya toba. Mimi nilikuwa nimebakia tu na 300,000 ambayo sijui zile zingine zimeenda wapi.
Mhm.
Sijui kabisa ile pesa imeenda wapi. Kwa sababu waliokuwa wanazichukua zile pesa sijui ni wakina nani. Ni watu wasiojulikana.
Okay.
Bwana mimi hapa, mimi pale, akawa amenipa sala ya toba pale. Sasa wale watu wanaposikia, wanasikia, wakawa wananiogopa. Wakaniona mimi kama ni pepo, kama ni shetani fulani. Kuna mapito mpendwa unaweza ukapitia, ukapitishwa kwenye hii dunia. Hata kama unasali kanisani, ukaonekana kama wewe ni joka ama mchawi, yaani ukaitwa majina kwa sababu labda ya mavazi yako, kula yako, lala yako, yaani mazingira unaopitia, una mavazi, unavaa vibaya, ukaonekana kama mchawi. Alafu kumbe hata sio mchawi. Hata wachungaji wengine wasiokuwa na roho ya Mungu wakaanza kukuona kama wewe ni pepo kwa sababu tu labda ya mazingira magumu ambayo unayoyapitia. Ndio ule wakati ambao mimi nilikuwa napitia. Yaani mimi yale mazingira nikaonekana mimi ni pepo, mimi sio pepo, lakini nikaonekana mimi ni pepo. Watu wote wakazunguka nyuma ya mchungaji wao, wakaniacha peke yangu pale. Ninalia. Mwafaka sasa. Sawa. Mchungaji akasema, kwani anaguna kwa sababu nadhani pale kijijini hawajawahi kusikiaga shuhuda kama ile pale. Sasa wengine wakaona kama ni mchezo. Isije kama ni mchezo, wamecheza hawa na wale wenzake wakaja hapa wanamwacha wenzao afu wanamwacha hapa. Kwa nini wale wenzao wasinge? Wale mimi siwajui hata sasa hivi. Wewe mwenyewe wewe mtazamaji ndio nikuulize, wale walikuwa ni wakina nani? Mimi wale watu nilikuwa siwajui. Na yule mchungaji alikuwa hawajui, na mimi nilikuwa siwajui. Wale ndio wanajijua kwamba wao ni wakina nani. Na wewe utanipaga jibu hapo kwenye comment, hivi wale walikuwa ni wakina nani? Sasa wakati umeshafika ni usiku pale, mimi ndio mgeni wao, nimepelekwa pale wanisaidie, kwa wao ndio wajue sasa wananilaza wapi. Bwana. Sasa atalala wapi? Oh, kila mmoja ananiogopa, nimeshaonekana kama pepo, mchungaji ananiogopa, washirika wananiogopa. Mchungaji akapigia simu wazee wake wa kanisa wakaja, akawashirikisha ile emergency case ambayo imetokea, ambayo ni mimi nimefika pale. Baadaye kuna mwingine akasema alale kanisani. Mzee wa kanisa akasema hapana, huyu ana maroho, akilala kanisani anaweza akaharibu nguvu ya Mungu kwenye madhabahu, anaweza akaharibu, akigusa kinanda, akigusa magita hayatalia tena. Yani design fulani mimi nayasikia kabisa mashauri yao, lakini mimi nimetulia, sina namna. Ni wakati wangu wa kupigwa mawe, sina namna. Sasa nitafanyaje? Mimi nawasikiza tu mwafaka utafikaje. Mchungaji wameshajadiliana, mwisho wakapata mwafaka mwingine, kwa sababu huyu akisema mchungaji anaogopa mimi kulala naye pale nyumbani kwake, washirika wanaogopa, kanisani wameogopa. Wakapata jibu kwamba tumpeleke polisi, akalale polisi kwa sababu polisi ni sehemu salama. Alafu ataamkia polisi asubuhi, tunaenda kumchukua, tunamsindikiza Kasulu stendi, anapanda gari anaondoka zake. Wakanifuata, wakaniambia sasa bwana, kutokana na usalama wa maisha sasa hivi usalama ni zero sana, na huku Kigoma huku kuna wakimbizi wengi, si sehemu salama sana. Kwa hiyo ni kweli umeeleza ushuhuda wako, lakini hatuna uhakika sana. Kwa hiyo ili tu kwa usalama wako na wa kwetu tukupeleke polisi. Nikamwambia hapana, mimi hapa hamwezi kunipeleka polisi kwa sababu moja. Mimi najua mimi ni mtoto wa mjini, nimekulia mjini. Wewe unipeleke polisi? Polisi unaenda na ushuhuda huu ambao mimi nimekuelezea pale polisi kwamba huyu kijana sijui alikuja hapa na hapa. Mimi hivi nimevaa silver hizi hizi. Watanipa kesi mzee, mimi hamna. Watanipa kesi, nitageuziwa kesi mimi. Hakuna. Mimi hapa nina pesa hapa mfukoni. Mimi naenda kuchukua bodaboda, namwambia aendeshe bodaboda mpaka akute lodge. Nitaenda nitalala lodge, alafu au anipeleke mpaka stendi nikachukue lodge za pale stendi. Ila nikikutwa na kitu kibaya chochote kile, kwa sababu mmeninyima hifadhi, damu yangu itakuwa juu yenu nyie wote ambao mko mahali hapa. Sasa ile neno, kwa sababu ni watu wa imani, wakaliogopa lile kusema damu yangu itakuwa juu yenu nikikutwa na kitu kibaya. Mmoja alikuwa ni mwalimu wa shule sijui ya sekondari, akanichukua, wanaishi kwenye zile kota zile za serikali. Akanichukua, ile ilikuwa ni nyumba ambayo ina sebule, ina vyumba viwili na jiko. Alafu kwa nje kuna jiko la nje pia. Kwa hiyo nikachukuliwa nikaenda pale. Yule mtu alivyonipeleka akachukua watoto wake kwenye chumba chake, kilikuwa kina vitanda viwili. Watoto wa kiume wana kitanda chao, watoto wa kike wana kitanda chao. Alafu yeye baba na mama wana chumba chao. Akachukua watoto wake wa kike wote akawakusanya kwenye chumba chake, akafunga mlango, akachukua kochi akalisogeza pale kwenye mlango. Alafu akachukua panga akalala kwenye kochi pale, akaambia kalale pale kwenye kile chumba. Kwa kuwa alikuwa anajua mimi naweza nikadhuru familia yake. Kwa kama nitaamua kubadilika usiku, kunyambulika na kuwa lidudu linyamulenge fulani hivi, anaweza akanikata hata akanidhuru. Kwa mimi wakati nimeenda pale kulala, nikawa nimebanwa na haja ndogo, nataka kutoka nje, nikajua hapa nikitoka vibaya naweza nikachinjwa kweli. Nikagusa mlango ule. Ile milango ilikuwa ni ile ya si ambao, ni wa sing board, kuna mbao fulani hivi, milango fulani hivi. Nikawa nimegonga gonga pale, oh, nini nini, nikamwambia hapana, nataka kwenda chooni. Toka toka, akasema kwenye kocha ameshikilia panga. Nikatoka zangu pale, nimeweka mikono hivi ishara ya kujisalimisha kwa sababu anione tu niko salama. Nikaenda ananichungulia, akaona kabisa nimeenda nimekojoa, narudi. Nimefika pale sebuleni akaniomba msamaha. Akaniambia naomba unisamehe kwa hichi ambacho nakifanya, ila tu sisi ni binadamu ndugu yangu, siwezi kukuamini tu kirahisi kutokana na historia yako imekaa vibaya sana. Nikamwambia usijali. Asubuhi pakakucha, wakaja watu asubuhi asubuhi pale kuuliza pamekucha salama, wakakuta ni salama kabisa. Mimi niko poa. Wakanisindikiza mpaka stendi, wakaniaga, wakanipakiza kwenye haisi inayonifikisha stendi Kasulu. Nikafika zangu pale, nikakata tiketi ya kwenda kuja Mwanza. Gari njiani ilinusurika kuanguka kwa sababu mvua zilikuwa ni nyingi na barabara ilikuwa haijajengewa. Sijui kama sasa hivi barabara Kigoma huwa ni mbaya, ni matope sana, haina lami. Kwa hiyo wakati tunatoka huko sasa tunakuja, gari ilinusurika kuanguka kama mara mbili. Na toka nipewe ile sala ya toba pale, yani pale pale kiu ya kuvuta bangi, kuvuta sigara, yani ule mkono ambao nilikuwa nimewekewa na ule pasta. Yani ni hivi, kuna watu mnatafutaga dawa ya kuacha sigara, kuacha kuvuta bangi. Nikwambie kitu, niliona kwenye group moja hivi, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa ametuma kama likofia eti dawa kuacha kuvuta sigara, kama likofia mtu kama li element unalivaa hivi, si unafanyaje mle ndani, eti ndio dawa eti ya kuacha sigara. Wewe hakunaga dawa hizo. Ni hivi, kuacha uzinzi, uasherati, pombe, ulevi, dawa yake ni maamuzi peke yake, ni kuweka uadui na chuki mbaya na kile kitu. Yaani kuweka uadui ni hivi, kukasirika kwamba mimi kuanzia leo, yani ni nia ya ndani tu kibadilika tu huku, na Yesu awe msaada kwenye maisha yako. Mimi hiyo siku moja kitu ambacho nilikuwa nishadumu kuvuta kwa miaka mingi, nimepata tu sala toba, nikaona nimeshaharibikiwa kwenye maisha yangu, nikaingia kwenye tumaini la wokovu. Pale pale hofu ya Mungu ikaingia, nikaacha kuvuta. Tuko kwenye gari, nimepata ajali, tumeshuka hivi ili gari ivutwe kutoka pale ilipo. Shetani akanisogezea mtu anayevuta bangi, kijana fulani akaja, "Oya vipi mwanangu?" Kwa sababu style niliyokaa nayo, nilikuwa nimekaa style fulani hivi ambayo ni mvutaji, wavutaji wanajuana. Hizi lips zangu hizi zilikuwa ni nyeusi sababu ninachoma sana bangi. Unajua bangi yenyewe inasogeza mpaka hapa mdomoni, moto wa bangi si kama sigara. Sigara ina filter ambao ukivuta kuna mahali inafika unatupa, hata haijafikia kwenye maandishi pale. Lakini bangi unashikaga hivi unanyonya, inakuja na ile karatasi mpaka inaweza ikaja mpaka kwenye lips hapa unanyonyaga. Kwa wavuta bangi wengi wanakuwa na midomo meusi. Kuna mdomo kidogo, jamaa alivyoniona tu akajua huyu mla bangi huyu. Nimefika pale hivi anawasha, anambia, "Wewe vipi unapiga hii mwanangu hii dawa?" Yaani pale ile harufu ya bangi ninayoisikia kama inanikera tu hivi. Basi baadaye nikapanda kwenye gari tukafika Mwanza, Nyegezi pale.